Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni Jumaa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2022. Karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Atwoli. Kwanza kabisa tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele alasiri hii. Waziri Eugene Wamalwa wataka wapiga kura kuchagua kiongozi anayepigia debe ugatuzi. Kina mama wamuunga mkono Martha Karua kuwa naibu wa rais. Polisi wachunguza mauaji ya kutatanisha Emmanuel Chete Tsuma aliyepatikana ameuawa katika kaunti ya Kwale. Naam, kiongozi wa chama cha DAP Kenya ambaye ni waziri wa ulinzi na ugatuzi Eugene Wamalwa amesema ugatuzi utaimarika tu nchini ama chini ya uongozi wa serikali ya Azimio ambaye mgombea wake ni Raila Odinga.
We are going to make in the next few days, because we have less than 90 days now to the next general election, is going to be very important in determining the future of our country. I believe one of the most important decisions will be the future of devolution in our country. Whoever we choose to be the next president will be taking over a very young baby. Baby Devolution is only 9 years old. And the father of that baby, the Honorable Uhuru Kenyatta, will after 9th of August be going home. As he goes home to rest, we must think very carefully, in whose hands will this baby devolution be safe? That decision will be one of the most critical decisions we make as Kenyans. There are those who have supported this baby, who have nurtured this baby for the last 10 years. And when we were planning for the conception of this baby in 2010, there are those who supported that 2010 constitution that gave us this baby devolution. And one of them is our presidential candidate, Raila Amolo Odinga. There are 7 million Kenyans who stood with him, and that's why we have devolution today. But equally, there were those who opposed devolution in 2010. And one of those who opposed and led the no vote was none other than His Excellency, the Deputy President William Samoei Ruto. When we came to the BBI, as I've said, our candidate, Azimio candidate Raila Odinga, was again on the front line in leading the push for the BBI to take more resources to our counties, to take more resources down to the wards, every ward in this country, so that we have more development and creating engines of socioeconomic transformation of our country through our counties.
Na kikundi cha kinamama kinachowaleta pamoja viongozi kinamama wa Kenya na wa Afrika kimejitokeza kutetea kuteuliwa kwa kinamama kuwa wagombea wenza kwenye uchaguzi ujao. Viongozi hawa kinamama wamedai kwamba vyama vimekosa kuzingatia sheria na matakwa ya msajili wa vyama na tume ya uchaguzi ya IEBC kuhusu swala la jinsia. Vilevile wamedai kwamba wagombeaji wa nafasi za kinamama na wale wanaogombea nafasi zingine kama vile kinamama wanapokea vitisho, na wanataka tume ya uchaguzi ya IEBC kuingilia kati ili kuhakikisha kinamama wamo debeni kwenye uchaguzi ujao, huku wakirai Wakenya kuwachagua akina mama hao.
Time that we take stock. I know most of these women have been shortchanged and they are paining, but I want to ask them not to give up. The aluta continue because it is their right. We've had a long journey of women issues to bring women in the same level with everyone else, and it is their right that they be elected to serve this country equally with everybody else.
We shall keep vigil every day from now on. Pray and maintain our positions and guardians of peace And advocate for full integration of women and other special interest groups so that our country can maintain our standing in the community of democratic nations. We shall also be seeking official accreditation to observe elections and continue tracking all institutions for their gender inclusiveness and adhere to and respect of the rule of law.
Na siku moja tu baada ya wabunge wa mrengo wa Azimio kumshtumu naibu wa rais William Ruto kwa kile wanachokidai kwamba ni kuwachezea Wakenya, wakisema aliwachochea Wakenya dhidi ya mpango wa BBI na sasa anautumia kuipanga serikali yake, mwenyekiti wa chama cha UDA Johnson Muthama amewakashifu wanaazimio akisema kwamba serikali ijayo si kuhusu vyeo. Muthama amewakashifu Junet Mohamed na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kwa kile anachosema ni utapeli wa hali ya juu kuhusiana na msimamo wa Kenya kwa BBI.
The two gentlemen are well known to me and they are my friends. And every time I was involved in politics with them and practiced politics, they have known and they have seen me to be a person who wants to stand on the truth. So for them to wake up one morning in their dreams and start telling Kenyans that Ruto wants to bring BBI through the back door is wrong, because there is nowhere where Ruto has ever addressed either public rally or a press conference and declared that in the setup of the government that is going to form, there will be a prime minister's position. I want to tell my friends that in totality, those are lies, they are denied, and they will never exist. And stop putting what you know and what you are dreaming about into our mouths. We can speak for ourselves. Concentrate with the infighting that you are facing in Azimio.
Na maafisa wa polisi katika eneo la Lungalunga kaunti ya Kwale sasa wanachunguza mauaji ya kutatanisha dhidi ya Emmanuel Chete Tsuma aliyepatikana ameuawa katika kijiji cha Nkapu. Mwili wa Chete mwenye umri wa miaka 37 ulipatikana ndani ya gari lililokuwa akilitumia kufanyia biashara ya makaa. Kulingana na familia ya Chete katika kijiji cha Duguni, mwili huo ulikuwa umetolewa macho, ulimi, meno manne na ulikuwa na majeraha ya kukatwa mikononi na kudungwa kwenye shingo na kifaa kinachoaminika kuwa na makali. Chete alikuwa ametoweka kwa siku moja kabla ya kupatikana ameuawa. Sasa familia hiyo inataka uchunguzi kufanywa haraka ili haki ipatikane kwa mjane na wanawe. Mwili unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Msambweni.
Kufikia saa hii hatujapata ripoti ya kuwa pengine aligombana na mtu, kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu wa kuishi na watu na hakuwa mchokozi, na hata ulikuwa ukimchokoza yeye ataangalia mahali abadilishe pale kwenye, kama mnasumbuana mahali atakuacha na yeye aondoke.
Niweka mahali kwenye hata siwezi eleza kufikia saa hii. Kuna watoto wanne na ni wadogo, mmoja kuna miaka 2. Yalikuwa mauaji yenye hata sijawahi sikia mauaji kama haya hapa Lungalunga, sijawahi sikia. Kitendo cha unyama chenye alifanyiwa, na sasa sijui tafanyaje kuanzia hilo tukio lenye lilitokea.
Uchunguzi unaendelea ndio tuweze kujua kwamba ameuliwa mahali ingine na akaletwa na hiyo gari akawa dumped pale, ama wenye kumuua walikuwa na motive gani. Kwa hivyo kesi iko kwa Lungalunga DCI.
Bila shaka ni mauaji ya kutatanisha mno. Natumai haki itapatikana na washukiwa waweze kuadhibiwa kisheria. Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa kwenye lango kuu la kampuni ya usambazaji maji ya kaunti ya Kakamega Kawasco baada ya maaskari wanaolinda lango hilo kumzuia aliyekuwa afisa mkuu wa kampuni hiyo Abdikadir Abdi kuingia afisini licha ya kupata agizo la mahakama ya kushughulikia mizozo ya wafanyakazi ya Bungoma.
Abdi alifika mapema na lengo la kuingia kazini, lakini alikumbana na maafisa wa usalama wakiwemo polisi na wa kawaida na maaskari wa serikali ya kaunti hiyo wakilinda lango hilo. Abdi ambaye alifurushwa afisini tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu kwa madai ya utendakazi duni kabla ya kuelekea mahakamani, amekashifu vikali tukio hilo. Usimamizi uliopo ukidai ulipanga kumruhusu kuingia kwa kuwa wao pia wamepeleka kesi mahakamani kupinga uamuzi huo wa mahakama ya Bungoma.
Behind me, the gate has been locked, has been fully locked by the county government. You can even see the county askaris around here. And they had the order by yesterday. This clearly shows they're going against the court orders. They don't want to abide by what the court has said, and will not force ourselves into the gates. So we just want to address you here and know that we are legally, I'm supposed to be legally in office as the CEO, and somebody somewhere feels that they need to take this position, and they are trying to hang around in this office. But the law is above everybody, and I think the judge has pronounced that we get back to office as the issue continues being handled by the court.
Haya, kampuni ya Kenya Power imeanza kuweka mita zinazotumia teknolojia ya kisasa ili kukabiliana na visa vya uunganishwaji mbaya wa umeme katika maeneo mbalimbali nchini. Kulingana na meneja wa KPLC eneo la Nairobi South, Barnabas Muli, kampuni hiyo imekuwa ikikadiria hasara kubwa kila mwezi. Lakini ametaja kwamba kupitia mita hizo za kisasa, kampuni hiyo itakuwa na rekodi kamili za kiwango cha umeme ambacho kila mteja wake ametumia.
So the mains comes from here, from the grid, it gets to the circuit breaker, then now it feeds the meter.
Chukue PG. Tutakata, ona kama hizi sasa venye ziko hivi. Tukate hizo zikiwa nne.
Tuko hapa siku ya leo kwa exercise ya kupunguza losses kwa Kiingereza ambazo tumekuwa tukipata kupitia wizi wa stima. Kuna watu wengi hapa mahali hii tuko siku ya leo Njiru Light Industries ambao wamekuwa waki bypass meters na wanaweza kutumia stima mingi kiasi ya juu sana yenye haipitii kwa mita. So hatuwezi tukajua ni kiasi gani kwa sababu haipitii kwa mita, lakini ile exercise tunafanya siku ya leo ni kuweka mita ambazo ziko na teknolojia ya kisasa ambayo hauwezi uka bypass hiyo mita kwa sababu iko juu ya kikingi, na hata ukifanya ukarabati huko mbele, basi tutaweza kubill ama kuweza kwa sababu ile stima inaingia kwako yote inapitia kwa ile mita, so tutaweza kupata hizo units zote. So zile bill tutaenda kupata baada ya kutumia hii teknolojia mpya iko juu ukilinganisha na hizi mita mzee, kwa sababu ya ile bypass ambazo zimekuwa zikifanyika.
Na wanafunzi wa shule ya msingi ya Miskoni katika kaunti ya West Pokot wanalazimika kusomea chini ya miti. Hii ni baada ya upepo mkali kung'oa paa za madarasa 6 mnamo mwezi Machi. Wanafunzi hao pamoja na walimu wanapitia hali ngumu hasa wakati huu wa jua kali. Sasa wanaomba wahisani kuwasaidia ili madarasa yao yaweze kutengenezwa tena.
2022. Sawa. Sawa. Unaweza nifanyia hiyo ama? Sasa?
Upepo ilikuja kuharibu mabati na kuharibu hata sola, kila kitu ilisambaratika. Tukatafuta mbinu yoyote kutafuta msaada kutoka pembe zote, hatukufua dafu. Imagine hata tulipata MP wetu Moroto, tukwambia hii shida, akatueleza ya kwamba anapata forofya, tukaenda kupata na hiyo yote forofya, akapiga picha na kupatia karatasi, mpaka saa hii hajatekeleza hilo.
Huu upepo imetuletea shida kusoma naye darasa, jua, maji ni mingi darasa, hakuna vile tunasoma, mpaka sisi tunaenda kusomea kwa miti. Tena imetuletea shida tukiwa kwa darasa, jua inachoma, tunaenda kwa miti. Tunaomba serikali tusaidie.
Hata hii masomo ya CBC hapa haiwezi ikatekelezwa kulingana na vile hali ilivyo. Tukifanya costing tunahitaji karibu milioni 10 ili turekebishe hii shule. Kwa hiyo tunaomba wahisani wote wale wa roho mzuri, viongozi wote wa hii nchi popote walipo watusaidie ili turekebishe hii shule yetu na masomo yaendelee vizuri na watoto waendelee wakae kama wenzao katika Kenya hii.
Na waziri wa kilimo Peter Munya amezuru kaunti ya Nyeri kukagua miradi kadhaa ya kilimo. Amezungumza na wanahabari, hebu tumsikize aliyosema.
Soko ya hiyo ni kubwa Kenya, lakini hakuna fishi ya kutosha. Ndio sababu tunaendesha hiyo project tuongezee mapato hayo, kwa sababu soko ipo, tuweze kupata pesa kuongezea pesa kwa wavuvi na wakulima wa fishi. Na hata kule kwa lake kule Nyanza tunaongezea ile inaitwa kinji farming na mambo mengine mengi, na hata huko Kakamega na huko kwingine, kwa huko tukilaunch hii project hapa. Kwa hivyo vikundi vingi vimenufaika kwa hiyo na project zingine mbingi ambazo siwezi kutaja kila project, lakini tumepitia huko tukaona vikundi mingi vya vijana, vya kina mama, vya nani ambavyo vimefaidika kwa hiyo miradi. Wengine wako na teknolojia wametengeneza na inasaidia mambo ya value addition, mambo ya post harvest losses, kuongezea storage, mambo ya processing, mambo ya milling, mambo na mengine mengi. Mimi nawasihi mkienda nyumbani, badala ya kuenda mpitie huko muone kazi ile imefanyika kwa kaunti hii peke yake ya Nyeri.
Na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imetakiwa kuwa na uwezo wa kuwakamata na kuwashtaki mahakamani wanasiasa ambao wanaendelea kutoa matamshi ya chuki na uchochezi. Kulingana na viongozi mbalimbali wa makanisa, kushtakiwa kwa wanasiasa kunafaa ili kuzuia matukio ambayo yanaweza kuvuruga amani na utulivu wa nchi.
TNC wanapaswa kuwa na mamlaka ama uwezo wa kuweza hata kushtaki watu. Ile tunasema kwamba yani wawe na meno ya kuuma, to have teeth to bite. Pasiwepo tu ya kwamba wapo lakini hawana yale mamlaka, hawana ule uwezo wa kushtaki, kushika mtu. Waweze kuwa na mamlaka yote ya kuweza kushika mtu na kushtaki mtu anapochochea watu, wanapochochea furugu.
Tunalenga kwamba hii nchi ipone, uchaguzi utakuja wa amani, na ukiisha tuendelee mbele na mambo yetu ya kiuchumi. Lengo letu ni kwamba kusiwe na migawanyiko yoyote ya kikabila ama ya kidini, bali uchaguzi uweze kuwa free and fair na nchi iwe na amani.
Vijana wetu waweze kuelekezwa sana ya kwamba wasitumiwe tu hivi hivi na wanasiasa kwa hela chache ambazo wanazowapatia, kunywa pombe na kuweza kuleta michafuko. Ningelipenda ya kwamba izingatiwe mno, na pia mitaani zote tuhusike kwa ujumla, tuwaeleze watoto wetu, tuwaeleze vijana wetu.
Na wakazi wa eneo la Teso Kusini kaunti ya Busia wanatarajia kunufaika kutokana na hatua ya serikali kugawanya kaunti hiyo ndogo ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kulingana na mbunge wa Teso Kusini Geoffrey Omuse, eneo hilo ambalo makao yake makuu yako katika eneo la Mukura litagawanywa mara mbili, ambapo wadi za Chakol na Ngorom zitaunda eneo jipya Na wadi ya Mukura ya Kati na eneo la Lukolis zimewekewa pamoja ama zimewekwa pamoja na kusalia kuwa eneo bunge la Mukura. Omuse alisema kwamba kugawanywa kwa eneo hilo mara mbili kutawapa afueni wakazi hao ambao wamekuwa wakisafiri hadi ya Mukura kupata huduma muhimu za serikali.
Iko dalili kwamba tunaenda kupata sub county mpya. Hii Teso South inaenda kugawa mara mbili. Kuwe na Angorom kwanza ikuwe division kivyake, na ndio tukuwe na Angorom division na Chakol division iform sub county mpya. Then Lukolis ambao ni division mpya tulipata juzi, tumeweza hata kujenga ofisi, tumeweza kupewa hata ACC, kumaanisha kwamba sasa watu wa Angorom, watu wa Chakol North, wa Chakol South sio lazima wafike hata Samukura. Wakitaka kupata huduma ofisi ya DCC na wizara zingine hapo, watapata pale sehemu ya Busia, sababu sasa headquarters yao itakuwa huko.
Mambo ya security saa zingine unaona ya kwamba sub county yetu ni hapa Mukura, lakini mandugu zetu kutoka kule Busia, Ng'orom, kutoka huku mpaka hapa, unaona ya kwamba kuna gharama ya kutoka huku kuja mpaka huku. Kwa hivyo sasa vile wameamua ya kwamba watagawa mara mbili, pia wale wataona ya kwamba wamepata huduma kwa ukaribu.
Transportation cost sisi tutakuwa tumereduce. Kwa hiyo kutoka Busia hapa ama Ngoromo kwenda Mukura ni gharama ambayo ni gharama kubwa yenye itakuwa tofauti na ule mtu wa Asinge kukuja Busia hapa. Tutakuwa tumepata kwanza, tumereduce hiyo cost ya transportation. Two, hii recruitment tunapewa 20 slots. Tukitoka hapa tuko 3 divisions. 20 slot itabidi Angoromo itapata 3 ama 4, wengine huko watapata 4, wengine, lakini sasa tutakuwa na our own 20 ambayo tuta divide within the 3.
Na kiongozi wa chama cha Kenya National Congress Party Manson Oyongo Nyamweya sasa ametaja haja ya wanasiasa kuhubiri amani huku akiwataka wapiga kura kufanya uchaguzi wa busara kabla ya uchaguzi wa Agosti 9. Akizungumza wakati wa kutoa vyeti kwa waniaji wote chini ya chama chake, Oyongo amesema hiki ni kipindi cha cheche za chuki ambazo huenda zikasababisha uadui wakati na baada ya uchaguzi. Oyongo ambaye ni mbunge wa zamani wa Mugirango Kusini ametaja kusikitishwa na ngoma za vurugu ambayo imeanza kulia katika baadhi ya maeneo ya Kisii, akiwataka wawaniaji mbalimbali wa chama chake kuwa mabalozi wa amani.
Na nataka kuwasihi mahali mnatembea, mahali mnaenda, mjivunie Kenya National Congress. Muhimu sana, muhimu sana, ndio hata watu wengine wataweza kuheshimu sisi. Kwa hiyo nataka kuambia mfanye bidii, MCAs wale mtachaguliwa, mtafanya kazi nzuri, kwa maana I'm going to develop functions at the ward level. Tutaweka budget at the ward level. Kazi hii itafanyia na wale wanatoka huko. And watu kwa tukifika kwa sub county, hiyo kazi ya sub county itafanyia na watu kutoka huko. Ile ya juu sasa tutatoa kutoka mahali kila mahali.
Today, all the candidates for KNC have been given their certificates. We are very excited because the process has been very seamless. This is one of the party I want to say that is very organized and has done its nomination certificates in a very credible and transparent way. Now we are going to start our campaigns officially. We are hitting the ground and we are expecting nothing less of success. Victory is coming to Kisii County.
Na mtazamaji kutoka Kisii, tupate mapumziko mafupi na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
KTN News.